Nimekuona Profesa Janabi, kwa hiyo na wewe ni muhimu mkakaa na watu wa UCSAF kuangalia ni vipi tunaweza tukatoa huduma za moyo kupitia mtandao telecardiologist, lakini pia Ocean Road, kwa sababu hatuwezi, nchi hii tunaenda watu milioni 60, hatuwezi tukawa na radiotherapy services kwenye hospitali moja ya Ocean Road. Hapana, lazima tupeleke huduma za mionzi kwenye kanda, angalau kwenye ngazi ya kanda. Mbeya, Bugando wameanza. Profesa Makubi ulikuwa kule, tunashukuru umefanya kazi nzuri, lakini najua bado kazi zaidi inahitajika. Lakini tupeleke kanda ya kusini, tunajenga hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini Mtwara, tupeleke kanda ya kaskazini KCMC. Kwa hiyo kwa kweli huduma za tiba mtandao ni muhimu sana katika muktadha huu kwa ajili kama nilivyosema teleoncology, lakini na hospitali nyingine. Na nyingine la mwisho ambalo ni matarajio yangu ni kuunganisha huduma ya call center na vituo vya tiba mtandao ikiwemo kituo cha taasisi ya Moi na kituo cha hospitali ya taifa Muhimbili ili kuwezesha wananchi kupata huduma popote walipo. Ninaamini kabisa kwamba endapo tutaongeza matumizi ya tiba mtandao kutokana na ukuaji wa teknolojia, basi tutaweza kutatua na kupunguza kero za wananchi kupata huduma za matibabu ya kibingwa. Kwa hiyo niwatake pia Wizara ya Afya kukamilisha mwongozo wa matumizi ya tiba mtandao nchini ili kusaidia kusimamia kwa ukamilifu matumizi sahihi ya huduma hii bila kuathiri ubora wa huduma zinazotolewa. Kuna suala la ubora, lakini pia kuna suala la haki za mgonjwa, privacy. Unapotuma picha yangu to what extent kwamba haki yangu ya faragha itazingatiwa. Kwa hiyo ni vizuri mwongozo pia ukakamilishwa haraka na kuweza kusambazwa. Na kabla sijahitimisha hotuba yangu, nirudie tena kuwapongeza wataalamu wote na taasisi zote ambazo zimeshiriki kuwezesha huduma hii. Dr. Mpoki, tumepokea ushauri na maoni yako kwamba wapo wadau ambao wangetakiwa kushiriki, na kwa sababu nimetoa maelekezo tuongeze hospitali, I don't know how long does it take kuongeza hospitali, lakini naamini kabla sijaondoka mwisho wa Oktoba, kama ninaweza kuongeza hospitali 10, tunaweza tukaongeza hospitali 10 kuziunganisha. Na nadhani hebu tuangalie huo uwezekano ili tuweze kualika pia wadau. Inawezekana, au mganga mkuu wa serikali na timu yake nadhani mtalifanyia kazi. Lakini tunawashukuru wadau wote ambao wamewezesha huduma hii, wakiwemo wataalamu wa TEHAMA wa wizara zote na taasisi za umma, madaktari, wataalamu wa kupiga picha, radiographer technician, consultant radiologist na wahandisi wa vifaa tiba, biomedical engineers. Nataka kusema kazi hii ni endelevu na muendelee kushiriki kamilifu kuhakikisha huduma hii inaendelea kutolewa kwa ubora. Na kufuatia kuzinduliwa kwa huduma hii ya tiba mtandao, narudia tena natoa maelekezo kwa hospitali zote za umma, especially zenye vifaa vya digitali kuweza kuunganishwa na tiba mtandao. Lakini pia ninazitaka hospitali zetu, mkurugenzi wa huduma za tiba huko hapa, masuala ya vifaa tiba vya mionzi yako chini yako. Kwa hiyo pia tuachane na kununua x-ray za kizamani. Sasa hivi tunatakiwa kununua x-ray za digitali. Na atakapokuja mdau anatuletea x-ray ya analog, tumwambie asante, kwa sababu lazima tukimbizane na teknolojia. Kwa hiyo pia tununue, ambao watanunua x-ray. Kwa hiyo natoa maelekezo kwa mganga mkuu wa serikali, mwambieni MSD kwenye katalogi yake aondoe x-ray za analog. Kwa hiyo x-ray ambazo zinalingana, zinaendana na muda na wakati ambao tunao kwa mujibu wa Wizara ya Afya ziwe ni x-ray za digitali, kwa sababu pia itakuwa rahisi kuunganishwa na tiba mtandao. Lakini pia wataalamu wameniambia kwamba ni rahisi pia katika kuzitumia na kupata majibu yenye usahihi. Na nirudie tena kutoa rai kwa wadau mbalimbali ambao wanatusaidia katika sekta ya afya, mnapotuletea vifaa tiba, nadhani tunao mwongozo wa kupokea vifaa tiba na dawa. Ule mwongozo muangalie tena, tusije tukawa tunakuja ni sehemu ya kutumpa vifaa tiba Inaweza kawa ndio jalala. Kwa hiyo tusiwe tunapokea kila kitu, lakini ni washukuru wadau ambao wameendelea kutuchangia. Kwa mfano tumepata x-ray za digitali 28 kutoka Global Fund, mfuko wa dunia wa kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria. Tunawashukuru sana. Lakini pia kupitia utaratibu mwingine wa wizara tumenunua x-ray za digitali 23. Kwa hiyo ni baada ya kusema haya niseme jambo moja la mwisho kwamba kabla sijazindua kituo hiki cha taifa cha huduma za tiba mtandao, niseme jambo moja. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaona kwa kiasi kikubwa mafanikio katika mapambano yetu dhidi ya COVID-19. Asubuhi nilikuwa hospitali ya rufaa ya Amana na leo tumerudisha huduma za kawaida katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Amana, kwa sababu hakuna wagonjwa wa korona Amana tena. Tumefunga Mloganzila. Hatujafunga, Dr. Grace ameniambia nisifunge, lakini Mloganzila haina mgonjwa, na kwa mkoa wa Dar es Salaam leo tuna wagonjwa wa korona wawili tu katika hospitali za serikali na binafsi. Kwenye hili tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maambukizi ya ugonjwa wa korona yanazidi kupungua, lakini wagonjwa pia wanazidi kupungua. Hata hivyo, narudia tena kusisitiza kuzingatiwa kwa kanuni za udhibiti au za kujikinga na ugonjwa huu. Na mganga mkuu wa serikali amekuwa akiniomba sana, waziri, bila wewe kuni back up, bila wewe kuniunga mkono, basi tunaweza tusipate mafanikio ambayo tunataka kuyapata. Kwa hiyo mganga mkuu wa serikali ndio maana amevaa maski pale, mimi sijavaa. Lakini leo mganga mkuu nimekuunga mkono. Kubwa ambalo tunalisisitiza, nimelisema Amana na nataka kulirudia hapa. Kama sekta ya afya lazima mgonjwa, mtumishi kuvaa barakoa. Sisi sekta ya afya lazima, na nimesema asubuhi, kwetu sisi sekta ya afya kuibuka kwa ugonjwa wa korona tunatakiwa kuiona fursa ya kuimarisha kanuni za udhibiti wa maambukizi katika vituo vya kutoa huduma za afya, infection prevention and control. Kwa hiyo narudia kusema, mganga mkuu wa serikali, ni maelekezo yangu waandikie waganga wakuu wa mikoa yote vituo vya kutoa huduma za afya vya serikali na binafsi, mgonjwa, mtumishi au mtu anaenda kumuona mgonjwa, wanatakiwa kuvaa barakoa, na tunatakiwa kuvaa barakoa za vitambaa kwa watu ambao hawana direct contact na mgonjwa. Kwa hiyo naamini CMO nimekuunga mkono kwenye hii. Lakini la pili, kabla ya barakoa, suala la kunawa mikono kwa maji na sabuni, kwa maji tiririka na sabuni lazima tulizingatie. Kwa hiyo waganga wakuu wa mikoa, piteni kwenye health care facility zote. Maji, sabuni yawepo katika vituo vyote vya kutoa huduma za afya. Na kadri inavyowezekana tunaendelea kuhimiza social distancing. Kidogo ni ngumu, lakini hizi intervention mbili kwa kweli kama sekta ya afya lazima tuendelee nazo. Leo nimesema Dar es Salaam tuna wagonjwa wawili kwa sababu pia ya mikakati ambayo tumeitekeleza katika kupambana na ugonjwa huu, lakini mwishowe ni kutokana pia na Mwenyezi Mungu kuendelea kuipenda Tanzania na Watanzania. Kwa hiyo narudia tena kusema tunataraji kutokomeza ugonjwa wa korona nchini Tanzania katika siku chache zijazo, lakini hii isitufanye tukarelax, tukazembea. Kurelax ndio kuzembea, eh? Tukabweteka, asante. Lakini hili lisitufanye tukabweteka. Kwa hiyo nimalize kwa kusema kwamba korona pia imetupa fursa ya kuimarisha tiba mtandao na katika utoaji wa huduma za afya. Nimalize tena kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa kweli ameibeba sekta ya afya katika kipindi cha utawala wake na hivyo kuiwezesha sekta ya afya kupata mafanikio makubwa kama nilivyoonyesha kwa upande wa hospitali ya Moi. Na mwisho ni washukuru kwa dua njema ambazo mmeniombea.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijali nitakwenda Tanga mjini. Kwa hiyo dua zenu hizi Dr. Mpoki na mkuu wa mkoa wa Morogoro Comrade Sanare, dua zenu hizi naamini Wanatanga wamezisikia na wamezipokea. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kuzindua kituo cha kitaifa cha tiba mtandao, na niombe sana kuunganishwa kwa huduma hizi. La mwisho watu wa IT kuunganisha hizi na mnaweza mkaunganisha na District Health Information System na mifumo kubwa, kwamba kiunganishwe na mifumo ya takwimu za afya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na nawatakia utekelezaji mwema.